I want to thank specifically former President Uhuru Kenyatta. He's a true friend. He stood by us. Yes, thank you. I want to thank once again of leaders from Kenya and across the world who have taken their time to mourn with us and to mourn with the family. And for this kind thought, you have spared your time to be here today. I know there are many, many leaders from other parts of Africa. His best friend, Papa Olusegun Obasanjo. Thank you very much for being here. Thank you very much. He comes from Nigeria, for those of you who don't remember. And if you remember, after Jaramogi's death, he was here and opened the museum. I also want to thank Her Excellency, Mrs. Morgan Tsvangirai from Zimbabwe. Thank you very much for being with us. I know there are many others, and I'm going to write special, special letter to all others when the time comes, because I'm not able to mention them by word.
Thank you so much, Uhuru Muigai Kenyatta, for showing love to Raila Amolo Odinga, your friend. This is what true friendship should reflect, and this is how true friendship should be. Uhuru Kenyatta was there when Baba was being buried. Tulikuwa na yeye huko jana, by the way. Na leo mi nimerudi Nairobi tena, naona Uhuru Kenyatta bado ako huko Bondo, anaomboleza kifo cha mzee Raila Amolo Odinga. Na tafadhali nataka kuambia Wakikuyu, Uhuru Kenyatta is the true kingpin of the mountain. Uhuru Kenyatta is the real kingpin of the mountain. Don't follow that lost man. That is a tribal man. Rigathi Gachagua cannot take you anywhere. And Uhuru Muigai Kenyatta, please can you join us and help William Samoei Ruto in uniting this nation? Please, please, for the respect and for the love of Baba Raila Amolo Odinga, do this for Baba. Wachana na huyo jamaa mkabila mwenye alikuibia mbuzi huko huko nini. Huyo Rigathi Gachagua kwanza alikuwa anataka hata kuua baba ile enzi ya maandamano. Alituma mtu mwenye amejifunga mask apige gari ya baba na tear gas at a close range. So Uhuru Muigai Kenyatta, you are the true kingpin of Mount Kenya. Tusisikie huo kelele ya huyo jamaa mwingine.
In the name of the Father,
the Son, and the Holy Spirit. Amen.
When everybody who was a friend to Raila Odinga went back to their home after burying Raila Odinga, Uhuru Kenyatta chose to stay back in Bondo. Uhuru Kenyatta chose to sleep in Bondo. Uhuru Kenyatta needed that time. Why? Because he wants space to mourn. He needs that time to mourn his friend. Oh, by the way, he's just gone back to the gravesite, the graveyard of Raila Odinga. He's gone back there. You know what he did? Bless the grave of his friend. That is what is called friendship.
Majamaa, lakini si ati nini. Unye na Rao ama manman inakaa walikuwa maarifu kitu iko. Anamiss huyo jamaa mtu alikuwa anakunywa naye uji. We jua Rao alizikwa hadi jana, huyo manman hajatoka Bondo. Leo hadi mchana ameenda Maria akaangalia place huyo manman jo amezikwa.
Ana miss best wake juu wa uji. Mimi nakwambia ni Bulanda mjamaa. Eh, Bulanda.
So guys, when we say a friend in need is a friend indeed. Imagine after burial imeisha, Uhuru didn't come back to Nairobi, or rather he came back and went back to Bondo. We don't know. But as of now, Uhuru is with the family in Bondo and he went to visit Raila's grave today after the burial. Na ndio maana nilikuwa nawaambia aje. Na unajua mtaweza kuniambia aje, oh, angekosa kukuja, nani angeongoza mashujaa? Nyonyo. A friend in need is a friend indeed. End of story. Wacha kutupaintia venye mlikuwa marafiki, mlikuwa marafiki. And even Mama Ida herself akiongea alisema was a true friend. Anyway, one time during the summer, kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose register as a voter if you haven't. Na nawapenda sana.
Flowers for Mama Ida, flowers, flowers, flowers. Angusha. Ingine, angusha, angusha. After politician kujipigia debe, oh, the way mzee and us, we were friends, we were two friends, we were like this, we were inseparable. Mama Ida decided to come out and clean the air. Alisafisha rada. You know what she said? I know most of you were close to mzee, but there is this one person I want to thank personally, on a personal relational level. Uhuru Muigai wa Kenyatta was a true friend to Baba. Underline true friendship. And then underline close. You should know your spaces, guys. Wacheni kuendanga kwa matanga kusafisha majina zenyu. Na the only thing you shared is only the political ambitions and political stuff. So there is a difference between being close to someone and being a true friend. Anyway, flowers for Mama Ida, flowers, flowers, flowers. Tuendelee.
The only person who was close to Baba, tuongee ukweli, ni Unye. Mnaona Unye? Unye bado hata amini. Jaden. They call him Jaden. Uhuru Kenyatta today. Bado ilikuwa jana, but leo as we speak amerudi kwa familia. Ameacha kazi yake, amerudi kwa familia kuenda kuona kaburi na kukaa na familia kidogo because anajua that is when mnaweza sema who was close, mwache I was close. Nyinyi mmeenda. Mimi sijasema mtu, I don't have a lawyer. It is just an opinion as a Kenyan. Sawa sawa. Really?
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta arejea kwenye kaburi la Raila siku moja baada ya mazishi. Unakumbuka wakati ambapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anamwomboleza pale kwenye uwanja wa Nyayo bwana, alikuwa anamsifia kwamba alikuwa rais wake, alikuwa rafiki yake mkubwa sana.
Karibu. Yeah.
Na pengine inaashiria nini bro, kwamba baada ya mazishi tayari rais mstaafu amerudi pale tena kufanya kuomboleza kwenye kaburi la rafiki yake ambaye alikuwa waziri mkuu pia, Raila Amolo Odinga? Ina maana gani maybe?
Maybe juzi, was it juzi? Jana hakupata time. Hakupata time ya kutoa his last respects vizuri. So amerejea leo.
True. Safi mazee.
My people, Uhuru Kenyatta was the only true friend of Baba. Si mumeona amerudi kwa graveyard yake. Anyway, Ida hakukosea time alisema hivyo. The only true friend of Baba mwenye anajua ni Uhuru Kenyatta. Anyway, uji power. Aluta